Binadamu wanaoishi na mapungufu au kwa lugha sahihi unaweza kuwaita walemavu, wamekuwa na changamoto nyingi hasa kuendana na kasi ya mabadiliko ya teknolojia. Ukizitazama gunduzi nyingi sana zinazoletwa na wanasayansi zimekuwa zikiwatenga mno walemavu licha ya uwepo wa majukwaa mbalimbali, makongamano ya kutoa elimu na hata machapisho kote duniani, lakini ubinafsi wetu umesababisha kuanza kutokea kwa kauli ya wao na sisi, licha ya sisi sote kuwa binadamu. Na hii inatisha sana. Lakini kwa kuwa baniani mbaya kiatu chake ni dawa na inahitaji mtu mmoja tu kubadili mtazamo wa dunia nzima, basi wanafunzi wa chuo cha Arusha Technical College kupitia elimu hiyo hiyo ya sayansi walioipata chuoni kwao, wao wanajikuta wakiwa na lengo moja tu, kuhakikisha wanamsaidia mlemavu, tena kwa kutumia vifaa tiba vya kisasa kabisa, licha ya mawazo yao kuwekwa katika vifaa hivi vya mfano, yaani kitaalam vikifahamika kama prototype. Imani yao ni kuwa siku moja ugunduzi wao utazivutia taasisi, wadau mbalimbali na hata wafadhili ili kuwekeza na kuzifanya ndoto zao kuwa kweli ili kuweza kuwasaidia walemavu kwa ujumla wao. Ni jambo hili la kipekee ndilo linalotufanya Daily News Digital kufunga safari mpaka Arusha ili kuja kuwa shuhuda wa mabadiliko haya yanayoletwa na vijana wachanga kabisa katika tasnia ya ubunifu kwenye nyanja ya sayansi na teknolojia. Wa kwanza ni Sandru Abdallah. Yeye amekuja na ubunifu wa mkono wa bandia unaotumia misuli na umeme ili kumsaidia mtu mwenye ulemavu kufanya kazi zake za kila siku.
Kwa majina naitwa Sadru Abdallah Sadru, ni mwanafunzi wa idara ya umeme katika kozi ya uhandisi vifaa tiba, yani Electrical and Biomedical Engineering. Hapa unachokiona mbele yetu ni mfano wa mkono ambao utatumika na watu ambao wana disabilities za aidha wamepata ajali au kuna magonjwa kama ukoma na vitu vingine. Huu ni mfano, not a real thing, ni wanaita prototype. Cha kwanza kwenye hii system yetu tulianza kwa kuprinti huu mfano wa mkono ambao umeprintiwa kwenye 3D printer mpaka ukawa kama mkono halisi. So jinsi inavyofanya kazi hii ni ina pick signal from the muscles kwenye misuli ya mtu ambaye aidha alikatika mkono au ana matatizo kama hayo ya ukoma.
Hapa anataja tofauti iliyopo kati ya ubunifu wake na ile mikono mingine ya bandia iliyopo nchini.
Kiujumla hii teknolojia kwa Tanzania bado haijafikiwa kwenye nanili. Sasa hivi wanachofanya ni wanaweka mikono ya plastiki ambayo kwa ajili ya appearance tu, lakini huu utaweza kusaidia kufanya functions zingine, mtu aweze kushika kitu, kuweka, kupresi na kufanya vitu vingine. Kwa hiyo ni kama mkono halisi.
Naye Erasmus Israel pamoja na Noelia Polenali, wao wamekuja na ubunifu wa kipekee sana kuwasaidia walemavu wasioona kwa kutumia fimbo ambayo ikikamilika itakuwa na msaada mkubwa kwa wasioona, hata kuwawezesha kufanya mizunguko yao wakiwa bila msaidizi.
Kwa majina yangu naitwa Erasmus Israel Haule. Projekti hii nimeifanya na mwenzangu anaitwa Noelia Apolinari Fundisha, na kifaa hiki kina uwezo kupima vikwazo au distance ya kwamba tunasema obstacles, kama mbele yake kukiwa na kitu au kukiwa na mtu au kukiwa na ukuta, kitu ambacho kinamzuia kuendelea na safari yake mbele kwa umbali wa sentimita 90, kinaweza kumpatia information fulani au kikamwalert kwa namna moja au nyingine. Pia kukiwa na shimo wakati anatembea, kinaweza kikamwambia au kinaweza kikamsaidia kupata information nyingine kwa mlio wa sauti kwa umbali wa sentimita itakapozidi zaidi ya 20 kutoka usawa ule aliopo.
Na hapa akachukua jukumu la kutuonyesha inavyofanya kazi.
Mfano hapa hivi kuna shimo, sawa, inatoa mlio kwamba kunaashiria kuna shimo, kwa hiyo abadilishe direction aende sehemu nyingine. Akibadilisha direction kitanyamaza, sawa. Atakapozidi kwenda sehemu nyingine akutana na kama kuna kikwazo au kuna kitu, kwa mfano mbele yetu hapo kuna maua, inamtumia information kwamba katika distance ambayo umefikia, ukienda mbele zaidi utakutana na kikwazo kingine, kwamba unabidi ubadilishe direction au urudi uende sehemu nyingine. Utakapobadilisha direction au utakapokuwa umerudi nyuma kuliko kupunguza zile sentimita 90, itaacha kuvibrate.
Lakini haiishii kutoa sauti na mtetemo kuashiria hatari, bali fimbo hii ina uwezo wa kutuma taarifa kwa ndugu pindi mlemavu anapobonyeza kitufe kilichopo juu ya fimbo hiyo, pindi anapohisi kuwa amepotea, na ujumbe huo utawafikia ndugu zake kwa njia ya SMS.
Project hii ina function tofauti tofauti, ikiwepo mojawapo ya kuweza kutuma message kwa ndugu wa kipofu, ambapo kama atakuwa ameenda location nyingine tofauti, anaweza akatumia ndugu zake message ili aweze kufahamu yuko sehemu gani.
Wengine nao walitupa macho yao na kuwatazama walemavu wa miguu, wagonjwa hospitalini na hata wazee, kisha kuja na ubunifu wa kiti kinachotumia sauti kujiendesha kama wanavyoelezea.
Kwa majina naitwa Eliwaza Emmanuel, ni mwanafunzi wa Arusha Technical College, tukichukua stashahada ya uhandisi wa vifaa tiba, na projekti yetu inahusu kiti ambacho inaenda kwa jina la Intelligent Control Wheelchair. Kiti hichi kinaendeshwa kwa mfumo wa sauti. Mtumiaji wa kiti hichi atapaswa kuwa na simu janja ambayo ataicommand ama atakiamrisha kiti hichi kuelekea mbele, nyuma au direction yoyote ambayo atakayoenda. Na kiti hichi kinaenda umbali wowote ambao mtumiaji atahitaji kwenda au sokoni wapi, na inatumiwa na walemavu, wazee, watu wa hospitalini. Lakini pia kuna watu ambao walikuwa wanauliza maswali kwamba hichi kiti kina uwezo wa mwendeshaji anapaswa kuwa anajua Kiingereza tu ili kukicommand. Hapana, tuna uwezo wa kufanya control kwa lugha tatu, kuna Kiswahili, English na French. Kwa mfano kwa hapa Tanzania lugha kuu ni Kiswahili na English, na tunaona kwa mfano simu nyingi zinazo watu wengi wanatumia English. Kwa hiyo English ambayo tunaicommand ni maneno manne tu ambayo ni marahisi kwa mtumiaji kuyakariri. Forward, kuna forward, kuna backward, stop na reverse ama left na right. Pia tukiwezeshwa kufanya kiti kikubwa zaidi, tunaweza kutumia microphone. Kwa mfano kama hii mic hapa, kuna mic ndogo ambayo mtumiaji ataipaswa kuivaa, ataicontrol. Kwa hiyo sio lazima mtumiaji wetu awe na simu. Ataweza kuwa na simu yoyote lakini atakicontrol kiti hicho.
Kwa majina naitwa Zulfa Sani. Hii wheelchair inatumia betri, na katika kutumia betri kuna betri za aina mbili, moja ambayo inakuwa ni recharged, then nyingine ambayo haiko charged. Then vizuri mtumiaji anatumia ile recharged, ili akitumia then akienda safari zake akirudi anaicharge, then anaenda safari nyingine hivyo.
Ama kwa hakika hawa kwetu ni mashujaa waliotazama changamoto ambazo wengi walizikwepa na kuamua kujivika jola ujasiri na uthubutu. Hawa wanapaswa kutiwa moyo kwa akili walioiwekeza kwenye vifaa tiba vyote walivyovitengeneza, na huu ni muda wa wadau kuwaunga mkono ili kukamilisha azma yao ya kuwasaidia walemavu kuendana na kasi ya ukuaji wa sayansi na teknolojia. Naitwa Tagato James Tagato na hii ni Daily News Digital.